Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tarehe 7 mwezi wa kwanza 2026 majira ya asubuhi, alhamdulillah, tukiwa tuko ofisini kwetu kwa minajili ya kuweza kuhakikisha kukuonesha matukio yote ya sadaka ambayo Waislamu na jamii inaendelea kutuamini kupitia ofisi yetu, shirika letu la Al Huda. Hatimaye tulikamilisha zoezi la kutoa tangazo kuhusikana na sanda kwa ajili ya ndugu zetu ambao wanaopatikana Gihanga. Basi nilikuwa mwepesi leo kuhakikisha kwanza kuzikagua sanda za sadaka za Waislamu ambao walitoa pesa zao 200,000 franka 40,000. Kupitia 200,000 hizo franka 40,000 tuliweza kununua sanda kadhaa, lakini kadhalika vitumikisho vyote kwa ajili ya stara vya maiti. Tumemaliza hapo moja kwa moja, nimeona siwezi nikakwenda mikono mitupu. Angalau kupitia hilo tulipeleka angalau mashafu omo sawa na taarifa ya huko ambapo tunapoelekea. Nikuombe uitazame video clip hii hadi mwisho. Tayari niko kwenye gari na tulichomoka mapema sana ofisini kwetu, tukaelekea msafara wetu kama huu unavyouona.
Al Huda, Al Huda, Al Huda, kundi la faida. Al Huda, Al Huda, Al Huda, kundi la faida.
Bahati nzuri tumefika Gihanga. Moja kwa moja nimeenda kutazama shamba ambalo tuliweza kulikodi na kuweza kuwapatia Waislamu ambao wasiokuwa na uwezo. Hapa tukimaanisha kuna wale ambao ni wajane, lakini kadhalika wale ambao wanasimamia watoto mayatima kupitia interna yetu Islamic Al Huda. Alhamdulillah, shamba limechipukia vizuri, ambao ndani yake tulipanda zaidi ya mazao manne na yote yanaonyesha ishara iliyokuwa nzuri kama gisi unavyoona kupitia video clip hii. Nimemaliza kuikagua kupitia nguvu ni sadaka hizo za Waislamu, na hili pia litakuja kuwasaidia siku ambapo mazao haya yanakuwa yamekamilika. Nina imani tosha kwamba watoto mayatima watakuwa wamepata riski kidogo, lakini na mazao haya yakienda sokoni yatasaidia kuwa na akiba ya kiasi cha pesa kupitia Internat Islamic Al Huda. Nimekamilisha hilo, nimeingia moja kwa moja katika Internat yetu Islamic Al Huda, huku nikiwa nimepokelewa na watoto wadogo sana wenye hali ngumu kidogo, kama unavyoona kupitia nguo zao, bado wamehitaji ni wakabidhi nguo, lakini niliweza kuwasalimia. Baada ya kupata salamu, mama zangu walikuwa wako hapo karibu, waliweza kuchukua zile omo na baadhi ya nguo aliweza kujifungua hapa. Taarifa, mama huu ametokea Kongo kidogo, sawa na hali ya Kongo unavyoiona. Baada ya kukimbia huku na pale, aliweza kuja kupata msaada wa kwanza kupitia Internat Islamic Al Huda. Tumeingia na hapa ndio tulio. Nimekamilisha pia kumwona mtoto huyu ambaye alizaliwa kupitia Internat Islamic Al Huda. Alhamdulillah, tumejitahidi kuweza kufanya dua naye, tumejitahidi pia kuweza kumsomea Qur'ani kidogo, lakini huku tukiwa tukiifanya shura ya pamoja kwa minajili ya kuweza kuhakikisha kina mama hawa kuwapa moyo, kuwaonesha kwamba wako Waislamu ambao wasijioni wanyonge, basi wako Waislamu ambao wanafikiria juhudi za Kiislamu ambazo zinazofanyika kupitia taasisi yetu ya Al Huda. Wito wangu kwenu mama zangu, wito wangu kwenu kaka zangu, amini kwamba 200,000 franka 40,000 ni kwa ajili ya kununua vitumikisho sanda kwa ajili ya kuweza kupata stara kwa ndugu zetu ambao wanapopata maafa katika kijiji hicho huwa wanasumbuka. 200,000 franka 40,000 tuna makusudio ya kuweza kupata watoto 50 tuikae pamoja katika familia hiyo. Wako ambao wameshatoa pesa zao, ndo unaziona hizo zimetumika. Pesa hizo ndo zimetumika kwenye shamba, pesa hizo ndo zimetumika kwa minajili ya kuhakikisha tumeleta hizo omo, lakini pesa hizo ndo zimehakikisha kupatikana kwa sanda na mambo mengine. Habari nzuri, kupitia pesa hizo hizi tutaanza kuwatairisha. Tarehe 25 mwezi wa kwanza 2025 timu nzima ya Al Huda itakuwa iko hapa Gihanga kwa ajili ya kuweza kusimamia zoezi la kutairisha watoto ambao ni waingia dini, lakini kadhalika watoto mayatima, lakini kadhalika watoto ambao ni maskini hali zao za wazazi wao. Na wewe unaweza ukachangia 200,000 franka 40,000 kwa kutoa awamu angalau 50,000 ya mwanzo, na wewe ukahakikisha kwamba katika safari hii na wewe ukawahemu. Namuomba Mungu ajalie kheri kupitia namba hizi za Limikashi hizo. Unaweza ukaidumkiza sadaka yako, jina litakuwa ni Hamza Mahane.
Kodi ya Limikashi ni hiyo, jina tatua ni Hamza Mahani. Namwomba Mungu atubariki na yote atakayeweza kuchangia, Mungu amtilie nuru baraka katika maisha yake.